Tangu tarehe 20 ya mwezi huu Aprili mwaka huu 2024, habari kubwa ambayo inaenea ni kutokana na kifo cha mtangazaji nguli na mkongwe katika tasnia ya habari hapa nchini kwetu Tanzania, Kapteni Gardner G Habash ambaye alifariki dunia tarehe 20 na hapo jana tarehe 23 tayari alipumzishwa katika makazi yake ya milele pale katika kijiji cha Kakelelwa, tarafa ya Tarakea wilayani Rombo mkoani Kilimanjaro. Wapo watu wengi sana ambao wamezungumza mengi makubwa kuhusiana na maisha yao wao binafsi pamoja na Kapteni Gardner G Habash. Kapteni naweza nikasema kwamba alikuwa ni daraja la kuwavusha pia wengine katika tasnia ya habari, muziki na maisha tu ya kila siku kwa ujumla. Sasa kuna hii hapa taarifa au story ambayo ameshare na sisi B Dozen, B Twangala Twiz, presenter pia pale XXL Clouds FM. Ni miongoni mwa watu ambao walishikwa mkono na marehemu Captain Gardner G Habash. Sasa yeye amesema kwa posti moja haijatosha kuelezea historia yake pamoja na Captain Gardner G Habash, lakini nitakusimulia hichi ambacho amekiandika kwenye posti ya kwanza, ikiwa pia anatuahidi kwamba ataendelea kuandika kwenye posti ambazo zinafuata. Ameandika, jana wakati tunakupumzisha kwenye nyumba yako ya milele, ndio nimeamini sasa kweli hauko nasi tena Captain. Kaka yangu umetangulia mbele ya haki. Nimeumia sana na bado naumia nikiandika haya. Nilitamani tuendelee kuonana na kufanya kazi pamoja. Nilidhani zitakuwa siku chache tu hospitali na utarejea tena katika afya na majukumu yako. Kumbe Mwenyezi Mungu alishapanga yaliyotokea, ambapo mimi na wewe hatukuwahi kujua mwisho wake, saa wala dakika, ila yeye pekee. Nina mengi sana ya kuhadithia kuhusu wewe, ila leo acha niseme tu, japo mengine nilishawahi kuyasema na kuyaandika hapa. Kuwa na kushukuru kwa kunipa nafasi ya kunisikiliza na nikawa mtangazaji wa leo hii. Pengine bila wewe ndoto yangu ya kuwa mtangazaji ingeyeyuka. Ulinifahamu toka nikiwa mdogo, nikiwa mwanafunzi wa sekondari, na hukusita kunipa hiyo nafasi sababu uliamini kwenye talent yangu na sio umri. Asante kwa kunifundisha kazi, umenifundisha kujituma katika kazi na kuniaminisha kwa vitendo that hakuna anayefanikiwa bila kufanya kazi kwa bidii na nidhamu. Ulinifundisha namna ya kuheshimu kila mmoja, haijalishi umri wake, uwezo. Ulinifundisha kuheshimu clients pale linapokuja suala la kazi. Nikikutumia message nikisema my brother, ulikuwa ukinijibu mdogo wangu unayenipenda. Na hukuwahi kuacha kupokea simu yangu, na hata ukiimiss ulikuwa lazima uirudishe. Hukusita kunishauri pale nilipokuhitaji kimawazo na hata ushauri pale linapotokea jambo ofisini linalonihusu. Na kushukuru sana kaka yangu, kapteni wa game yangu. Leo naandika haya eti haupo nasi tena. Sitaki kukufuru, ila nakushukuru sana kwa yale tuliyoshare pamoja. Na kushukuru kwa kuniamini toka siku ya kwanza tumeonana. Nakumbuka ilikuwa Ijumaa, nipo na uniform zangu za Arusha Sec pale jengo la ACU floor ya 5, na mazungumzo yetu yalianzia kwenye ngazi wakati ukishuka chini. Hii nitaisimulia siku nyingine, ila ulikuwa mwalimu bora, kaka bora, rafiki bora na mtangazaji bora wa muda wote, mwenye utajiri wa lugha kwangu. Unajua jinsi nilivyokuwa na kupenda my brother, jinsi nilivyokuwa shabiki yako na nilivyotamani kuwa kama wewe japo kwa uchache, ila Gardner atabaki kuwa mmoja tu. Kwa mara ya kwanza naandika caption haitoshi, itaendelea next post. Haya ni maneno ambayo ameandika B Dozen, B Twangala Twiz, moja kati ya vijana ambao kwenye career yao ya utangazaji Gardner G Habash ana mchango mkubwa sana, kwa sababu kwa historia hii ambayo anatuelezea ni kwamba Gardner alimwamini B Dozen tangu akiwa sekondari, akiwa form 6 pale Arusha Sec alienda katika branch ya Clouds Media ambayo ilikuwa pia kule Arusha.
Akajielezea kwamba like yo brother, mimi na talent, kwa sababu pia Gardner alikuwa ni manager kule, alikuwa ni branch manager kule Arusha. Kwa hiyo yeye ndo alikuwa responsible kumsikiliza mtu yoyote ambaye alikuwa na shida pale ofisini, na shida ambayo inahusiana sana na utawala. Sasa Gardner baada ya kumsikia B Dozen alimpa ushauri, alimwambia kwamba ondoa lafudhi ya Kichaga then uje next time. Baadaye B Dozen alivyokuja akapewa nafasi akatangaza drive show ya jioni, siku nyingine akapewa show ya mchana. Ndipo Bosi Ruge pia alimsikia kwa mara ya kwanza na kumfungulia dunia mpaka this time. B Dozen pia amekuwa role model wa watangazaji wengi sana wa new generation. Mpaka hapo ambapo pia tunamjua Bi Twanga la Twiz. Lakini historia kwa ufupi ndivyo ilivyokuwa yeye pamoja na Captain Gardner G Habash. Ukija kwenye upande wa comments, watu wamekuja kudondosha comments zao kutokana na hii historia ya uchungu ambayo ameiandika B Dozen. Naiona comment ya Ben Paul, yeye ameandika sending love and hugs brother. Lakini pia rais wa Yanga Engineer Hersi Said yeye ameandika pole sana brother, Mola amlaze mahali pema captain wa game. Lakini pia Mario ameandika pole sana kaka, apumzike kwa amani. Salama Jabiri ameandika sending you a hug. Wema Sepetu ameandika speechless. Joh Makini ameandika pole sana Dozen, apumzike kwa amani captain. Jembe ni Jembe ameandika pole sana brother for the loss, RIP captain. Comments ni nyingi kweli kufuatia hichi ambacho amekiandika B Dozen. Wewe pia unao nafasi ya kuandikia comments yako hapo chini kupitia uwanja wa comments. Kumbuka hii ni VOT Media, usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi, na nikukumbushe kwamba tunapewa nguvu na Mama Sabrina Fashion ambao anapatikana mtaa wa Kaluta. Hawapo wamebobea katika kuuza bidhaa mbalimbali ambazo zinaweza zikahusika kwa namna moja ama nyingine kuremba maskani yako, iwe nyumbani, ofisini, mashuleni na sehemu zinginezo, makanisani pia. Ziko bidhaa murwa kabisa kutoka kwa Mama Sabrina Fashion ambazo zinaweza zikahusika katika kufanya mazingira yako kuwa nadhifu. Mimi ni Mausha Prasta, bye bye till next time.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.